Dazz Records, baby.
Haya mwanangu, mimi natoka.
Baba, je, hela kula?
Kumekucha hivyo. Kuamka na kuamka tu. Haya, lakini ngoja nikupe kwa sababu mwanangu, mimi na wewe kitu kimoja. Bank of Tanzania. Benki ya Tanzania. Hela kubwa sana hii. Shika mwanangu. Upike nusu. Unga upo hapa, nimeacha unga si robo unakaribia nusu. Kama utakuwa huo unga ule utatosha, utapika hii, utaenda kununua dagaa kumagia. Kama unataka kununua ubwabwa, kanunua hiyo nusu, mboga hamna, utashusha na maji. Sawa?
Sawa baba, nusu inatosha nini?
Mwangalie mishavu hiyo.
Na wewe nayo unayo.
Cheki mtumbo kule.
Na wewe unayo.
Alafu wewe mishavu yako hii wewe sijui umechukua kwa shangazi yako yule wa Mombasa yule, na ana mishavu hivyo mfupi, anapenda kula kishenzi.
Baba, ongeza hela, hela haitoshi.
Wewe mtoto, nimekwambia hiyo inatosha, hiyo nusu tunakula vizuri, mbona mimi na wewe tunatakiwa tufanye diet mwanangu, ili tujenge nyumba nyingine nzuri. Wewe hutaki kusoma?
Nataka.
Unataka eh? Sasa upike hiyo nusu tule wawili na asubuhi ibaki tupike tuje kunywa kiporo na chai. Hiyo hiyo nusu. Na unibakishie. Maana kama unapenda sana kula. Unibakishie. Na hiyo ukishabakisha, sasa tukishabakisha, unatakiwa tena kesho asubuhi wakati unaenda shule unapiga kiporo na chai. Unaenda huko ukirudi na kutandika tena na nusu. Tunatakiwa tuwe na diet. Tupungue, wewe tumbo lipungue na mimi tumbo lipungue, mashavu yapungue ili tujenge nyumba nyingine nzuri kama hii. Mimi naenda. Ubaki salama. Usikubali mtu aingie humu ndani, mwambie hamna mtu. Mtu akipiga hodi tena, hiyo hiyo nusu kibaki, mtu akipiga hodi funika weka kwenye uvungu. Nakuletea nyama lundo mimi.
Wenge, kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge.
Maisha gani haya? Kwa mamangu nguvu nakula vizuri. Huku kwa baba anaanza kunipangia. Sasa mimi wakula nusu kweli? Kweli nusu nitashiba mimi? Hapana, bora nirudi kwa mama yangu.
We, nimekuona, nimekuona, nimekuona. Rudi hapa. Rudi, unanijua. Unanijua, unanijua, unanijua. Yaani nikinyanyua hapa mguu. Unanifahamu varangati langu. Sogea hapa. Nisikie nikwambie. Ukachukua takataka kule nyumbani. Mtoto kwanza naomba nikuulize. Karudije? Amerudije kule nyumbani yule mtoto?
Hivi wewe Chimamy una akili timamu kweli? Yule ni mtoto mdogo na njia umempitisha mwenyewe. Wewe umemleta usiku. Mimi ulivyomleta pale nimempokea kama mwanangu, nimemwekea kila kitu, naingia toilet narudi mtoto hayupo.
Mwenda azimu mkubwa we. Yaani wewe kwa akili yako fupi unaweza kumdanganya mimi. Yule mtoto anapajua nyumbani? Anapajua yule. Kama sio kumsukumiza sukumiza mpaka mlangoni ukakimbia. Kwa nini unafikiri sijui kama akili zako fupi eh? Unaletea uchizi eh? Mimi mwenyewe mwendawazimu nimenyongorota, sina akili hata moja. Yaani akili iliyobakishwa na Mwenyezi Mungu akili ya kuvaa nguo tu kama ulikopo nifahamu. Na kuona unanifatafata sana mo. Sasa sikiza nikwambie, ile takataka yako kule nyumbani ukaichukue. Usiku na danga langu pa kumweka sina. Naomba ukachukue takataka yako. Unafikiri mimi sijui? Njoo sogea.
Sikujui wewe.
Unanijua?
Sikujui.
Nadhani unijui wewe. Unijui vizuri eh? Unijui vizuri mimi eh? Wewe unijui eh? Unijui mimi?
Chimamy acha, Chimamy acha.
Unijui eh?
Mwizi.
Wewe unaleta mtoto?
Jamani mwizi.
Hauna hela.
Mwizi. Mwizi.
Kelele. Unajua nasikia.
Bajini mwizi.
Unajua nasikia. Unajua nasikia.
Mbavi!
Mbavi, mbavi.
Mtoto wako unataka ale nini? Yaani wewe huu ndio mwendo huu. Nikikuona na kufokoa, nikikuona na kufokoa. Umeshindwa kumlea? Sasa wewe endelea kukaa na kile kinyumba chako na malaya zako. Mimi nikikuona mwendo wa kufokoana, foko foko.
Tuklima lewa. Too quiet.
Kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge. Kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge. Kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge. Kumbe ninaona wenge, haya ni mawenge.